Thejinnaz Platform. Karibuni kwenye Business Battle.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Mbinu aliyoitumia Diamond Platnumz pamoja na BN kwenye video ya Katam inaweza ikakusaidia hata wewe mdau wangu wa Thejinnaz kwenye biashara yako ambayo unaifanya. Ndiyo, inawezekana kabisa. Subiri nikwambie iko vipi. Lakini na wewe pia utaniambia kama umebahatika kuona wimbo wa Diamond pamoja na BN Katam, utaniambia kwamba unajifunza kitu gani kwenye kitu ambacho unakifanya. Kabla hatujaenda mbele zaidi, ngoja nikwambie kuhusiana na kigae kutoka Mwana wa Mungu Group of Company Limited. Aise, tulishusha mzigo mkubwa sana wa vigae, lakini mzigo unatembea vibaya mno kwa sababu hatujaweka bei ya kuumiza watu, lakini ubora ni wa kimataifa. Kigae hichi kitakufikia popote pale ulipo Tanzania, lakini kama uko Dar es Salaam ni rahisi zaidi sisi kuweza kukufikia. Na kigae hichi sasa hivi unaweza ukalipa taratibu taratibu, ukimaliza unabeba mzigo wako. Na hata wale mafundi ambao wananisikiliza sasa hivi, naweza kukuambia kitu kimoja, ukituletea mteja kuna fungu lako. Imekaa hivyo. Karibuni mwezeke na kigae kutoka Mwana wa Mungu Group of Company Limited. Asante. Lakini tukiendelea kuna video ya Diamond Platnumz pamoja na BN, mbinu iliyotumika kwenye hii video unaweza ukaitumia hata kwenye biashara zako ambazo unafanya. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukifanya kwenye biashara yako, usikubali kuzoeleka. Yani usiwe yule yule kila siku. Lakini pia ongozwa na ubunifu, kwa sababu ukiangalia hii video ina ubunifu mkubwa sana. Ubunifu ndio umeenda kufungua vitu vyote ambavyo unaviona kwenye hii video, ambavyo vimeleta utamu kwenye hii video ya Katam. Kiuhalisia wamewekeza sana kwenye ubunifu, lakini pia hawakuogopa kuwekeza pia kwenye muda na fedha. Ukiangalia wamevaa, wamependeza. Sasa wewe unaweza ukawa unataka biashara yako ifanye vizuri, lakini hutaki kuwekeza. Yani hutaki kuweka muda kwenye hiyo biashara yako, hutaki kuwekeza ubunifu, hutaki kuwekeza pesa. Kwa hiyo wewe unataka kuiona tu faida. Unaiona vipi faida? Wekeza kwenye ubunifu, wekeza muda, fanya maandalizi mapema ya kabla hujafanya kitu. Labda nataka kutengeneza labda tangazo fulani kwa ajili ya biashara yangu, hakikisha umefanya maandalizi, hakikisha unajua unamlenga mtu gani. Lakini pia kitu ambacho nakiona kwenye video ya hii ya Katam kwamba Diamond anafanana na bidhaa ambayo anaileta sokoni, BN anafanana na bidhaa ambayo anaileta sokoni. Lakini wewe mdau wangu unaweza ukawa labda unauza, ni muuzaji wa chakula, unasema chakula chako ni kitamu, lakini hufanani na kile chakula, hufanani na ile bidhaa ambayo unaipeleka sokoni. Kwa hiyo video hii hapa ambavyo imeweza mimi kunifundisha kitu ni kwamba ubunifu, wekeza kwenye muda, jiandae, lakini pia fanana na bidhaa au huduma ambayo unaitoa. Fanana na bidhaa au huduma ambayo unaitoa. Hiyo inaweza ikakurahisishia sana wewe kuweza kuteleza sokoni na kuweza kuwashinda watu ambao mnapambana nao. Lakini kitu kingine naona kwamba Alikiba aliachia, lakini jamaa ameachia kwa juu. Kwa hiyo ni ushindani, maisha ni vita, watu wanapambana. Ni vitu ambavyo nimeviona kwenye hii ngoma ya Katam kwamba hataki kuachia gap, amejipanga kwa ajili ya vita, wakiachia anaachia. Lakini pia amewekeza ubunifu, muda, pesa, lakini kingine anafanana na bidhaa ambayo anapelekea walaji wake. Kwa hiyo walaji hawawezi wakamshusha thamani kwa sababu yeye mwenyewe amefanana na kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo hiyo inamrahisishia zaidi kueleweka kwenye soko lake. Kwa hiyo mimi nimeona hiyo. Sijui wewe mdau wangu wa Thejinnaz unaweza ukaniambia umejifunza kitu gani kupitia video ya Katam ya kwake Diamond na BN. Niambie hapo kwenye comment kupitia hapa hapa Thejinnaz platform. Then tutajifunza pia kupitia comment yako. Asante, mpaka wakati mwingine tena.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.